Tunda la nazi, maji ya tunda la nazi na yai la kienyeji, yani yai ambalo linatokana kuku wa kienyeji. Kama kuna issue ambazo zinakusumbua sana kuhusiana na mambo ya masuala ya pesa, mambo ya pesa, unataka kuomba Mungu akusaidie. Alafu pia milango, wewe ni mtu ambao unamwamini Mungu kwa ajili ya mlango huu, mlango ule, mlango ule, kwa mlango wa ndoa, mlango wa visa, mlango wa kazi, mlango wa nini, mlango wa kibiashara. Yaani wewe unamwamini Mungu kwa mlango fulani kufunguka na njia za milango ya kifedha iweze kufunguliwa katika maisha yako. Kile kitu kingine ambacho unaweza kutumia ni maji ya nazi, maji yanayotokana tunda la nazi pamoja na mayai yanayotokana kuku wa kienyeji. Unachukua yale mayai alafu unaweka ndani ya maji ya nazi. Chukua maji ya nazi nyingi kama nazi tano, toa maji. Unajua, kumbuka kwamba unatakana upike hilo yai mpaka liive. Upike yai mpaka liive. Sasa yale mayai kama ni mawili matatu, lakini matatu ndiyo sawa, yaweke ndani, yachemshe kabisa katika maji yanayotokana nazi. Yakisha iva, kile kipindi chote wakati unachemsha, unaweka maombi yako mbele zake Mungu, unafanya maombi, unafanya sala ili Mungu asikie vile unavyotaka. Kile kipindi unapochemsha yale mayai, unafanya moyo wako unamwaga maombi yake vile unavyotaka ikue. Ukishamaliza kufanya vile, basi ukishaona kwamba imeiva, unaweka chini, unaacha kuomba. Sasa utatengeneza yale mayai uweze kuyatumia kama chakula. Yale makombo utatupa tu, lakini mayai utayatumia kama chakula. Na hii hairuhusiwi kugawanya na mtu mwingine. Mayai ni wewe peke yako tu utatumia. Kumbuka umenena mambo yako juu yake, so unatumia. Alafu yale maji utaenda kumwaga uoge, umwage maji hayo kwa kuoga. Yaani unamwagia kwa yale unaenda kuoga, unamwaga hayo maji. Hiyo itakusaidia kwa kufungua milango ya kifedha, pia itawasaidia upande wa kufungua milango ya baraka. Kama unamwamini Mungu kuanza biashara, unamwamini Mungu upate kazi mahali, una mabarua, mapepa, makaratasi, lakini una kazi. Unamwamini Mungu upate mchumba wa kike au wa kiume uweze kuoa. Unamwamini Mungu upate visa, usafiri mahali. Unamwamini Mungu kwa vitu fulani vya milango kufunguka. Basi unaweza kutumia mayai hao ya kienyeji na maji yanayotokana tunda la nazi. Basi lile tunda lenyewe unaweza kulitumia kwa chakula fulani ama kupatiana watu watumie, kwa sababu si mbaya. Hiyo tunda linatumika, linaweza lika tu, na maji ndiyo uliyotaka kwa ajili ya maombi haya. Pia iwapo wewe utakuwa ni mtu ambao unapitia hali ngumu, hali zako zinasumbua, hujui utafanya namna gani, haujui vile utafanya, hujui utageukia wapi, basi unaweza ukatengeneza hivyo hivyo maji ya nazi, alafu weke yai moja la kuku unayetokana kienyeji. Yai moja tu hii utaweka ndani, utengeneze pia. Ukimaliza utalichukua unene mambo ambayo unataka juu yake. Sasa hii tofauti ni kwamba utanena mambo ambayo unataka juu yake kama imeiva, ukiwa unataka kuitumia, unaikoboa, alafu ikishabaki nyeupe, sasa unanena maneno ambayo umetaka. Alafu ukimaliza mambo ambayo unapitia, hali ambayo unapitia, ukimaliza sasa utakula lile yai. Alafu pia maji yale pia itakubidi uoge. Naona unaoga yale maji. Pia tunda lile pia mtu anaweza kula, either we mwenyewe ama mtu mwingine anaweza kuitumia hiyo nazi akatumia kwa chakula, haina madhara, haina chochote. Ila tofauti kwamba ni hii ya kutumia yai moja ni lazima iwe unaifanya usiku wa manane, kuanzia saa 6 mpaka saa 9 unaifanya usiku wa manane. Lakini ile ingine ya kwanza ya mayai 3, hiyo unaweza kufanya wakati wowote tu Mungu akikujalia, iwe mchana iwe usiku, unaweza fanya tu, haina Madhara yote. Mungu akubariki. Asante kwa kufuatana video hii, asante kwa kuisikiliza. Mungu atawasaidia kapita pitia maombi aina hii. Milango yenu ifunguliwe na njia zenu ziwe wazi, mupate faida na baraka. Bwana watoe katika hali ya kung'ang'ana na kusumbuka. Asante, Mungu akubariki. Tukutane katika video itakayofuata. Amen.